Huyu baba anayejiita baba wa huyu mtoto hana nasaba naye, yeye ni msababishaji wa kupatikana huyu mtoto, na hatukatai kuwa ni mbegu zake hizo zilizomsababisha mtoto huyo, lakini hana nasaba naye, na uwalii unakwenda kwa nasaba, na nasaba yenyewe inayozingatiwa katika uwalii ni nasaba ya kuumeni. Tukisema nasaba ya kuumeni, kwa maana ya kwa upande wa baba, ama upande wa mama nao vile vile nasaba ipo, lakini sio ya uwalii. Sasa mtoto huyu walii wake ni kadhi. Ikiwa kutatayasari kupatikana kadhi, ambaye kadhi huyu ana vigezo vya kisheria vya ukadhi, hakuna walii mwingine ila huyo. Na tunaambiwa vile vile na asultani, yule wali mtawala mwenye mamlaka ndiye walii wake, na hasa ndiyo nasi inavyosema, fasultanu waliyu man la waliya la, ile kiongozi ndiye walii wa asiyekuwa na walii. Sasa hawa kina kadhi nani nani, hawa ni wawakilishi wa yule kiongozi mkuu. Na ikitaasari, yani ikiwa vizito kumpata kadhi, basi kuna mtu anaitwa muhakam. Muhakam ni yule yoyote ambaye anafaa kuwa walii atakayepewa idhini na binti huyu au atakayetawalishwa kwamba niozeshe ndoa yangu kwa fulani, basi bwana huyu, yani bibi huyu, anaweza kuozeshwa na huyo aliyemtawalisha jambo lake, lakini si yule msababishaji wa kupatikana kwake ambaye tunamuita baba kwa mazoea yetu. Lakini yule ni baba kimazoea, si baba kinasabu ya kisheria ya dini. Wabillahi tawfiq, wallahu aalam.